Ili maendeleo yawe na maana, lazima yaguse watu, na ili siasa iwe na maana, lazima iguse watu. Kwa hiyo kwenye cycle ya maendeleo anayezungumziwa pale ni mtu. Sasa ili iwe ni maendeleo kwa ajili ya watu, lazima haya maendeleo yaguse watu. Hapa wapo wakurugenzi, wapo wa TARURA, wapo TANESCO, wapo kila mmoja yuko hapa. Tunapoitekeleza haya maendeleo, ili yawe maendeleo kwa watu, dira yake nyingine ni muhimu tukaforesee mkoa wetu wa Dar es Salaam after 30 years to come, ili haya maendeleo tunayoyafanya yasiwe maendeleo ya muda mfupi, kwa sababu tunapozungumzia corruption tutakuja kuingia kwenye kipengele hicho. Nadhani pia ni muhimu kuangalia matumizi ya pesa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo vis-a-vis miradi hiyo inaweza kudumu kwa muda gani. Kama unaweza kujenga leo barabara ambayo baada ya miaka 4 tunaibomoa, maana yake hiyo inaweza isiwe tofauti na corruption, inaweza isiwe tofauti na kutokuwajibika. Kwa tunapokuja kuangalia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wanasema a good leader ni yule anayeweza kuiona taasisi yake miaka mingi baadaye, a decade or even 2 decades. Sasa kama unaongoza taasisi na huwezi kuwa na hizo anticipations za kuweza kuangalia taasisi yako inaweza ikawaje in 10 to 20 years, maana yake hata policy unazoziunda zitakuwa sio hai kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo tutakuwa tunaita taasisi ya uzimaji moto na kutumia resources nyingi za wananchi kwa hasara.
Rushwa sote tunafahamu, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni mbaya, rushwa inarudisha nyuma maendeleo, rushwa inaondoa utaalamu, rushwa inaua uchumi. Rushwa ni kitu kibaya katika namna yoyote ile. Na nishukuru kwa timu hii ya wataalamu. Mimi tuko na ndugu yetu pale Nyakizee Christian na timu yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanafanya kazi nzuri sana timu hii kuhakikisha katika wilaya yetu ya Kinondoni kwenye taasisi zote za kiserikali wako pamoja na sisi tunapowapa maelekezo, wanapokuwa na mambo mbalimbali ya kufanya kwenye mapato na kwenye maeneo mengine, na kwa manispaa yetu ya Kinondoni wametusaidia sana. Kwa hiyo niko hapa pia kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wote wa TAKUKURU, makamanda wa mikoa, wa wilaya mbalimbali na wataalamu wote kwa kubeba vizuri ajenda ya mapambano dhidi ya rushwa. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Tukiona tunafanikiwa kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri na taasisi zingine, hatuwezi kuacha nyuma TAKUKURU hata kidogo. Mimi nafahamu jinsi ambavyo mnatusaidia.
Sasa kwa muktadha huo, kwa TAKUKURU kuanzisha hili jambo la kushirikishana na kuzuia rushwa na hasa kwenye usimamizi wa miradi, maana yake ni kwamba miradi itasimamiwa vizuri na itamalizika vizuri na tutaweza kusahihishana mapema kabla miradi haujaharibika, tofauti na vile ambavyo tungekuwa tunakuja kufanya tathmini mwishoni alafu nagundua kwamba kuna mahali hapakwenda vizuri. Hiyo ni sawa na vile umekamata meno ya tembo wakati ndovu wameshakufa, kwa maana mradi ule umeshaharibika na hakuna faida itakayopatikana kwa wakati huo, hata kama mtu atapatikana na hatia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kupata taarifa ya miradi iliyopangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha tunaoanza wa 26/27 na kwa ajili ya kutengeneza mkakati wa ufuatiliaji wa pamoja katika maeneo mbalimbali ya wadau ambao tumewaalika hapa ambao miradi inatekelezwa katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunalenga kupata taarifa ya fedha zinazoingia kwa ajili ya miradi husika Na iliyopangwa kutekelezwa au inayoendelea kutekelezwa kwa ajili ya kupata usimamizi wa pamoja na utekelezaji unaozingatia thamani ya pesa na ubora wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kuweza kwa pamoja katika mwaka wa fedha 2026/2027 taasisi zote husika zinazotekeleza miradi ya maendeleo ziweze kuwa zinawasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi kila inavyowezekana kwa ajili ya tathmini na ufuatiliaji.